Hizi ndio takwimu za dakika 45 za mchezo Mzizima Dabi, wenyeji Azam FC wakiwa wamepiga mashuti yalenga golini mara moja. Simba hawana shuti hata moja katika goli. Mipira ambayo imeenda nje ya malengo ni mitano kwa Azam, miwili kwa Simba. Kona ni moja kwa Azam, hakuna kona kwa upande wa Simba. Madhambi ni mara 7 kwa upande wa timu ya Azam FC, 13 kwa upande wa Simba. Offside au kuotea mara moja kwa upande wa Azam FC. Azam FC, Simba hawana hata moja, hakuna kadi manjano, hakuna nyekundu. Umiliki wa mpira 53 kwa Simba, 47 kwa upande wa Azam, na Azam FC wanaongoza kwa goli 1-0. Kwa sisi ambao tumesoma sana Injili au Bible, kuna shujaa wa Israeli alikuwa anaitwa Samson, alidanganywa na Delila kama unakumbuka, alieleza nguvu zake ziko wapi. Lakini ukimwangalia Prince Dube, yeye zile nywele alizozinyoa zimeanza kuota na akafunga goli. Rashidi, Dube ameshangilia alafu akalia kwa uchungu mkubwa sana. Unajua sababu ya Dube kulia kwa uchungu mkubwa sana?
Yes, anapitia kwenye kipindi kigumu sana Prince Dube. Mara ya mwisho kufunga ama kuifungia goli Azam FC imeshapita zaidi ya michezo ya kiushindani, zaidi ya michezo 8 bila kufunga goli. Goli lake la kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, hili ndio goli lake la pili. Na hapa kwenye uwanja wa Taifa amevifunga vilabu viwili. Alifunga Yanga, moja kati ya magoli bora sana, leo anafunga Wote Strike. Huyu ndio Prince Dube ambaye Azam walimuona msimu wa kwanza na kumsajili. Wote performance. Nilizungumza kwenye strength and weakness. Simba katikati wanakosa resistance ya kuifanya backline yao isifikike kirahisi kwenye michezo yao mingi sana. Nilichukua goli la George Makanga dhidi ya KMC na hili goli la Prince Dube vinafanana, na Azam wametumia hayo madhaifu. Wote performance na wote goal kutoka kwa Prince Dube. Unahitaji moment kama hii kwa mchezaji mkubwa kama huyu ili akupe goli lenye thamani kubwa sana kama hili ambalo amefunga Prince Dube.
Matukio mawili, hili ndio goli ambalo ameongea Rashidi ambalo KMC walipata dhidi ya Azam FC, lakini hii unaona in alafu akaenda akaipiga huku. Dube alisogea kidogo kwa upande mwingine na akalirudisha kwenye upande huu na kucurve kama ambavyo ameizungumza Rashidi. Lakini tukiondoa hili goli, matukio mawili ya mwanzoni kwa pande zote mbili kulionekana kama mwamuzi, na sio neno kama, ilionekana mwamuzi kushindwa kutoa maamuzi katika maeneo mawili. Hiyo ambayo amefanya Baka Inonga, lakini na tukio lingine likaenda kuhamia kwa upande wa Azam FC ambapo anaingia Phiri na angalia ambapo Manyama huyu ni Edward.
Na nini Kenneth Muguna.
Yeah.
Kimsingi nafikiri matukio yote mawili yalikuwa yanatakiwa kutolewa adhabu ambazo zinafanana. Ukiangalia tukio la kwanza ambapo mchezaji wa Azam alikuwa hapo, kuangalia Kipe akiwa anaingia kwenye lile eneo pale, beki wa Simba Inonga hakucheza mpira, alienda kucheza kwenye mguu wa Kipe na kuweza kumfanyia madhambi ambayo mwamuzi alitakiwa aweze kuamua uwe ni mkwaju wa penalty. Lakini pia hata kwenye lile unaweza ukaangalia hapo movement, anakwenda anacheza na msuli wa paja baada ya kucheza mpira, na kitu ambacho anakwenda kucheza foul ndani ya 18 ambayo itakiwa iweze kuwa ni adhabu kubwa kwa maana ya penalty. Lakini pia hata kwenye tukio ambalo alifanyiwa nafikiri Moses Phiri katika eneo la Azam vile vile pale ukiangalia alikuwa ni Manyama Kenneth Muguna akucheza mpira na yeye amekwenda amecheza kwenye mwili kwenye mguu wa mwisho wa Moses Phiri, na yenyewe pia itakiweza kwa adhabu kubwa ambayo ni pigwa penalty.
Kenneth Muguna.
Kwa kimsingi pande zote mbili zimenyimwa mikwaju ya penalty kutokana aidha na kasi ya mchezo au ukiangalia position ambayo mwamuzi alikuwepo, pengine akashindwa kutafsiri kwa wakati husika na kushindwa kufanya maamuzi ambayo pengine yangeweza kuwanufaisha whether Simba au kwa upande wa Azam pia. Lakini kwa ujumla wake ambapo alikuwa anazungumza kwa Rashid Sefu, ni mechi ambayo imekuwa tulizungumza mwanzo itakuwa ni mechi ya wazi kwa sababu timu zote mbili kwenye upande wa viungo hawana watu ambao wana kasi kubwa kwenye pressing, hasa timu ikiwa haina mpira. Ukiangalia kwa upande wa Simba, Kapama na Mkude partnership yao imekuwa sio bora. Wakati mwingi wanapata wakati mgumu sana timu ikiwa haina mpira na kupelekea mazingira magumu kwa walinzi wa pembeni. Na hasa ukiangalia leo hii kasi ya mtu kama Lasonyoni kwenye upande wa kulia imekuwa sio kubwa. Wakati mwingi anakuwa anakaa nyuma na kutengeneza gepu kubwa kati yake yeye pamoja na Okra. Lakini pia hata mchango ambao amekuwa akiutoa nani Kiombo amekuwa akitoa mchango ambao sio sahihi. Angalia nafasi ambayo amepoteza, ni nafasi ambayo sijui unaweza ukazungumza kitu gani. Alikuwepo kwenye eneo la mwisho akiwa ana pressure yoyote, utulivu tu walau wa 30% ungeweza kumfanya aweze kubadilisha scoreboard na pengine angeenda kubadilisha approach ya mchezo. Lakini pia hata nafasi ambayo amekuwa akizipata, nafasi nyingine pia alipata dakika za mwisho akashindwa kuitumia, lakini hata mchango wake kwenye kuwafanya walinzi wa Azam kwa maana kina Charles Manyama pamoja na Daliamo waweze kuwa busy, wamekuwa muda mwingi wako free, na ndio ukiangalia mpaka saizi Simba hawajafanikiwa kuwa na shot on target, kwa sababu ukiangalia distance ambayo anakuwa iko yeye pamoja na Phili na Okra wanakuwa wa distance kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo kimsingi Simba wanakuwa wamekosa umakini kwenye eneo la ubunifu, na Chama amekuwa ana wakati mgumu na mlazimu aje kuchukua chini mipira na kuanza kutengeneza safari kubwa ili kuweza kwenda kushambulia.
Nyembela, nilikwambia, yes, nilikwambia kuna ahueni ya Kiombo kucheza na mabeki wa Azam kuliko Pili angekuwepo pale.